Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Makao Makuu, leo Novemba 7 mwaka 2023 imepokea ugeni wa kihistoria kutoka kwa Mkurugenzi wa Mashtaka, yani DPP kutoka Zanzibar, Bwana Mgeni Jecha na ujumbe wake wa watu watatu, na amefanya ziara ya kikazi hapa jijini Dodoma. Akiwa ofisini hapa, DPP Bwana Jecha amekuwa na mazungumzo na Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalele pamoja na maafisa wengine wa TAKUKURU. Bwana Jecha aliambatana na naibu wake Bi Mwanamkaa Mohammed na maafisa wengine wawili. Katika maelezo yake baada ya kikao kazi hicho, Bibi Mwakalele ameeleza manufaa ya ziara hiyo kwa pande zote mbili.
Kupata ugeni huu kutoka ofisi ya DPP Zanzibar, Mheshimiwa Jecha mwenyewe, mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, lakini pia na naibu mwendesha mashtaka Zanzibar, ambao wamekuja kwetu kujifunza na kwa lengo la kupata uzoefu wetu kwa namna ambavyo kama taasisi chunguzi tunashirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini kwetu sisi pia hii imekuwa ni fursa ya kujifunza kutoka kwao. Pamoja na kwamba sheria ya makosa ya rushwa si suala la muungano, lakini ukweli ni kwamba rushwa ni kosa ambalo linavuka mipaka, na kwa hiyo unakuta kwamba sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya Zanzibar na ile sheria ya kuzuia uhujumu uchumi kule Zanzibar zinawiana kwa sehemu kubwa, na hata miundo yenu, yani uwepo wa ofisi ya DPP hapa Tanzania bara na uwepo wa ofisi ya DPP Zanzibar, na namna ambavyo TAKUKURU na ofisi ya DPP inashirikiana na vile vile ofisi ya DPP Zanzibar na ZAECA vinahusiana, kuna namna ya kufanana, na kwa hiyo wao wamekuja kujifunza, lakini sisi kwetu pia imekuwa ni fursa nzuri ya kuweza kujifunza namna ya kuboresha ushirikiano hasa katika eneo zima la uchunguzi wa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kihistoria, lakini pia tumenufaika na ujio wao na tumeona kwamba iko haja ya kuendelea kudumisha ushirikiano kati ya taasisi hizi chunguzi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka au Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka kwa muktadha wa kuzingatia weledi katika chunguzi tunazozifanya, lakini pia matakwa ya kisheria ili kuhakikisha pale tunapopokea tuhuma kama vyombo vya uchunguzi tunafanya chunguzi zetu tukizingatia matakwa ya kisheria na weledi, na kwamba tunakusanya ushahidi ambao unaleta wepesi kwa wenzetu walioko katika ofisi hizi za mashtaka kuweza kuwasilisha mashtaka yale mahakamani kwa namna ambayo inawapa ujasiri mahakimu na majaji kufanya maamuzi na hivyo kuimarisha misingi ya haki jinai. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu kwao pia tumejifunza misingi hiyo kwamba tunahitaji kuendelea kushirikiana na kama ofisi ambazo ziko katika mnyororo wa haki jinai.
Kwa upande wake, DPP wa Zanzibar Bwana Jecha amezungumzia madhumuni ya ziara hiyo TAKUKURU na nini haswa walichojifunza kutokana na ziara hiyo.
Tumekuja kuwatembelea wenzetu wa TAKUKURU Tanzania Bara. Lengo la ziara hii ni kujifunza na kupata uzoefu wa wenzetu katika utendaji kazi wa shughuli hizi za kiupelelezi pamoja na mashirikiano yao na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya Tanzania Bara. Nia ni kuweza kuchukua yale mazuri ambayo ofisi hizi mbili zimekuwa zikishirikiana, nasi tuyachukue kule Zanzibar kwa ajili ya kutengeneza sura nzuri ya mashirikiano baina ya Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka Zanzibar na Ofisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Zanzibar ZAECA. Ziara hii imetupa mafanikio makubwa. Moja, tumeweza kujifunza kwamba mashirikiano baina ya ofisi ya TAKUKURU na ofisi ya mashtaka ya taifa ya Tanzania Bara Wana ukaribu sana wa utendaji kazi wao. Wamekuwa wakishirikiana katika nyanja mbalimbali kuanzia hatua za kiupelelezi hadi hatua za faili kufika mahakamani. Lakini pia tumeweza kujifunza kwamba mashirikiano haya yameenda mbali zaidi kwa kuweza kupatikana miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa na ofisi ya mashtaka taifa katika tasnia ya upelelezi. Lakini pia tumeona kwamba wigo mzuri ambao wameufanya wenzetu wa kuweza kukasimu madaraka ya uendeshaji wa mashtaka kwa watendaji kutoka ofisi ya TAKUKURU. Sasa wao wamekuwa wanafanya hivyo, sisi Zanzibar bado hatujafika hapo, lakini ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa na jambo ambalo kuweza kuipunguzia ofisi yetu ya mashtaka Zanzibar mzigo wa kesi na kufuatia kupitishwa kwa sheria mpya ZAIKA, basi na sisi tutaenda kuangalia uzoefu huu walionao wenzetu kuweza kuona na kama tunaweza tukawapatia wenzetu nao uwezo wa kuweza kuprosecute kwenye baadhi ya kesi katika mahakama za chini.
Wakitoa wito kuhusu ushirikiano katika taasisi hizi mbili, DPP huyo wa Zanzibar Bwana Jecha na Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Mwakalele walikuwa na haya ya kusema.
Tujenge mashirikiano ya karibu. Viongozi wetu wanatuhimiza kwamba taasisi hizi za Tanzania bara na Zanzibar zishirikiane, kwa sababu uhalifu hauna mipaka. Kwa hivyo tukishirikiana na kubadilishana uzoefu katika taasisi zetu hizi ya Zanzibar na Tanzania, basi tunaweza tukautokomeza, tukaondosha tatizo la uhalifu, hususan tatizo la rushwa na uhujumu uchumi katika nchi yetu.
Wito wangu unaendelea kusisitiza kwamba kwa taasisi nyingine kuimarisha mashirikiano kwa sababu msingi mzima wa muungano wa Jamhuri ya Tanzania ni ushirikiano. Na kwa hivyo si lazima kwamba mambo yote yawe katika hati ya muungano, lakini bado tunaweza tukashirikiana, maana sisi ni ndugu, na kwa hiyo tukajengeana uwezo, kwa maana ya kila upande kujifunza yaliyokuwa mazuri kutoka upande mwingine na kuyaingiza katika taratibu zake za utendaji kazi na kuongeza tija katika majukumu haya mazito ya maboresho ya haki jinai ambayo tumepewa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.